Was the Passover lamb. Jesus' disciples asked him, "Where do you want us to go and make preparation for you to eat the Passover?" Remember 13. So he sent two of his disciples, telling them, "Go into the city, and a man carrying a jar of water will meet you. Follow him." Twende mbele. Follow the man. The man. Say to the owner of the house, he entered. Eh? Bwana nyumba, kila mtu ambaye unaenda kuingia tu na hujui, unaenda kuambia mtu huyo namna gani? The teacher asks, "Where is my room?" Eh? My preachings today is where is my room? Where have you prepared a room for the Lord? Where is my room? Hey, leo nataka kuhubiri bwana. Anauliza room yangu iko wapi? Umetengeneza sitting room, uko na bedroom, uko na chicken, eh? Hapana ile bwana, iko chicken hapa, hapana kitchen. Uko na chicken. Haya, wewe una kuku. Na mbona mnacheka hapo? Sasa uko na nyumba ya kuweka kuku zako, uko na nyumba ya kuweka vyombo, uko na nyumba ya kukula, uko na nyumba ya kulala, uko na nyumba ya kila kitu, kila room uko nayo wakati ulijenga. Ukasahau prayer room. Ulisahau mahali pa kukutana na Mungu. Kuna mahali unaweza kanyaga tu hivi bila mtu yoyote na ukapona. If you believe in this altar, do not wait for somebody to pray for you. When you are in trouble, just come, pass the gate. Don't talk to anybody. Kuja tu pole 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 na mashida zako zile umebebana nazo, upige magoti hapa. Hapana, hapana omba, hapana sema kitu, alafu dakika kama 3 umenyamaza hapo, alafu uondoke uende, alafu ujichunguze kama hiyo shida bado iko. Nothing. Because when you make a room for the Lord, that place, hiyo sehemu ni ya muhimu kwa maisha yako yote. Lakini watu wengi, nyumba nyingi mmetembea, hawana nyumba, hawana sehemu ya kuomba, hawana mahali ambapo wanaweza kukutana na Mungu wao. So anauliza, room yangu kwako iko wapi? Sasa yeye haulizi hiyo room ambayo tunaita prayer room. Anauliza ndani ya moyo wako, sehemu yangu iko wapi? Because kuna sehemu ya kuwatch movie ya Nigeria, uko na sehemu ya kuwatch mpira. Hata ukienda kuangalia mpira unaweza kuta mtu anasimama 90 minutes amesimama tu. Lakini tukienda kuomba, hata tukianza kuhubiri anasema na bishop anamaliza na wakati. Hana nafasi na Mungu. Hauna dakika ya kumpatia Mungu. Hauna room katika moyo wako ambaye Mungu anaweza tua ili ya kwamba akubariki. Kuanzia siku ya leo Mungu anakuuliza wewe, sehemu room yake iko wapi? Where is my room? Twende mbele. Where I may eat the Passover, hey, with my disciple. He will show you a large upper room. Ile tunajenga pale, tunajenga upper room. Watu watakuwa wanakimbia, sasa wataweka chini hapo, tutakwenda hapo. Ndio anasema nataka ijengewe juu.
Juu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ni mtu umekutana naye kwa barabara. Hamjui hata Yesu. Lakini yeye anawaambia, "Fuateni huyo mtu. Na ile nyumba anaingia, ulizeni swali hapo." Kwa hivyo mtu yeyote anaweza okoka. Hapana sema ya kwamba mtu wa kanisa lenu, mtu wa nyumbani kwenu, mtu ule unajua rafiki yako. Anasema fuateni huyo mtu. Halafu uliza huyo mtu, room ya Mungu iko wapi ndani mwako? Wewe unatembea kwa hii barabara, unauza vitu, unatafuta kazi, hizi room zote uko nazo, lakini room ya Mungu ndani mwako iko wapi? Haleluya. Mtu yeyote unakutana naye kwa barabara, muulize kama kuna room katika moyo wake ya kuabudu Mungu. Muulize kama kuna room ndani ya moyo wake ya kuweza kukubali neno la Mungu. Amekubali biashara, amekubali kuoa, amekubali kujenga, amekubali kutafuta pesa, amekubali kwenda tauni, amekubali kwenda chua, lakini sasa hivi anauliza kama kuna room ya neno la Mungu. Akisema kuna room, anza kumhubiria. Akisema kuna room, mpatie neno. Akisema, anasema nataka wanafunzi wangu, my disciples, they want to come in that room. Hallelujah. They want to talk to you. They want to advise you. Hallelujah. Jesus wants to speak to you if you give him a room. Hallelujah. Ukimpa room katika moyo wako, ataongea na wewe. Ukimpa room katika maisha yako, ataongea na wewe. Ukimpa room katika nyumba yako, ataongea na wewe. Kwa nini nyumba yako iko na shida? Hakuna room ya Mungu. Kwa nini mnagongana na mzee kila saa? Hakuna sehemu ya Mungu kwa nyumba yako. Anauliza, kwa moyo wako kuna room? Kuna room? Nataka kuingia, nataka kuongea na wewe. Kuna sehemu. Ndio maana nilipokuwa nikisoma Bible inaniambia vizuri sana katika Proverbs chapter 4, inasema ya kwamba mwanangu, mwanangu, yasikilize mausia ya baba yako, kwa sababu ana maneno mazuri kukuambia. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anasema, listen to me. I know you are busy, but to give me a time, I want to talk to you. Ni sawa sawa na baba yako anakuita, anataka kuongelesha, unamwambia nataka kwenda kuwatch mpira, inaitwa na ndugu zangu huko na rafiki zangu ananingoja huko nje, na baba yako anataka kuongelesha. Sasa Yesu anataka kukuongelesha, anauliza kuna room, kuna nafasi, kuna saa unaweza nipea niongee na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Give God a room. Hapana kuja tu hapa uombewe na kwenda. Mpe saa, mpe mahali. When we say want to pray, give God time. He wants to talk to you. He wants to change your life. He wants to renew your salvation. Hallelujah. Kuna vipawa ulikuwa nayo, unasema mtu alikuimbia, unasema vilianguka. Kuna mtu hapa aliyekupa ile kipawa, anauliza bado kuna room mahali nikuongezee neno, kuna kitu ndani yako niingie ndani, nikusauri. Hallelujah. Ukimpa nafasi Mungu katika moyo wako, ataanza hapo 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 kukufanya kukurenew. Utaanza kusikia moyo unachomeka. Unasikia unataka kutembelea watu, unasikia unataka kuombea mtu, unasikia unataka kwenda mahali kukesha, unasikia unataka kufunga, unasikia unataka kusoma Bible. If you create a room and give Jesus, oh, Jesus is asking a room. He is asking a room into your heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you have a room for him? If not, let me show you somebody who gave somebody a room. Because the Bible says, ukiamini prophet unakuwa prophet. Ukiamini nabii unakuwa nabii. Ukiamini mhubiri unahubiri injili. Ukiamini mwimbaji utaimba wimbo. Ukiamini mtu wa Mungu utakuwa mtu wa Mungu. Hallelujah. Wakati una create room, una create kwa mtu unayejua, unayemwangalia, unayefikiria huyu anaweza nisaidia. Second King chapter 4 verse 8. There was a woman. This woman created a room for the servant of God. I said, this man is a man of God. Hallelujah. Huyu bishop anaonekana mtu wa Mungu. Huyu mtu ambaye anapita hapa kwetu, huyu mtu ambaye anatembea na sisi anaonekana. Hey. One day Elisha went to a Shunem and he went there
Had him to stay for a meal.
for a meal.
So he stopped there to eat. He stopped there to Bishop ambaye mtoto akasimama kule. He stopped there to eat. Where there is a room, there is food. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote ambapo kuna nafasi, kuna kitu kinafanywa hapo. Ukienda kwa wale ambao wanaona movie, that room is for movie. Mtu yote ambaye ameingia pale ameenda kuwatch movie. Ukienda kwa mpira, kuna wale ambao wana watch mpira kwa TV. Sasa kule ambaye kuna TV kubwa unakuta watu wengi wanakuja, tumekuja kuwatch. Ni room ya kuwatch mpira. Sasa Mungu anauliza, kuna room ya kukula kwako? Maana mtu wa Mungu alikuwa anapita, anaingia, anakula, anaondoka kwenda kazini. Twende mbele, sikia. She said to her husband, "I know that this man who often comes our way is a holy man of God." Number 10. Let's make a small room
On the roof.
On the roof, eh? Not down, bwana. Unaona? Unaona watu wa Mungu hawakai hivi. Let's make a room upstairs. Hey! Huyu ni mtu ambaye aliona kitu ndani ya mtu. Na nasema mtu anapita hapa akikula. Tusimwache apite hapa tu hivi hivi. Tumtengenezee room. Yesu anauliza, room yangu iko wapi? Na huyu nabii anapita kwa mtu kwa boma lake kila siku, akasema huyu mtu ni mtu wa Mungu mtakatifu, tumtengenezee room. Alafu hakutengeneza tu room, sikia, baada ya kutengeneza room alifanya namna gani? Tuendelee mbele, sikia. Let's make a small room on the roof and put in it a bed and a table, a chair and a lamp for him. Then he can stay there whenever he comes to us. Hallelujah. Hawezi kuja tena kule na kupita. Kuna mahali anaweza pumzika. Kuna mahali anaweza soma neno. Kuna mahali anaweza ongelesha sisi. Kuna mahali anaweza tuita tukaongea. Hatushauri kuishi hapa. Haleluya. Akiwa katika room hiyo, akiwa mahali ambapo alikuwa ametengenezewa, aliwaita akawaambia, mnataka niwafanyie nini? Maana mmenifanyia mema, mmenifanyia mazuri, mmenijengea hapa, mmenipa chakula, mmeniambia mahali ya kupumzika, na nyinyi mnataka niwafanyie nini? If you make a room, Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kuombewa, wacha kutafuta watu wa kuombea. Just make a room for him who gives gifts. Bwana asifiwe sana. Utasa wake uliisha kwa sababu alitengeneza room. Haleluya. Shida yako itaisha unapomtengenezea Yesu room. Umaskini wako utakoma unapomtengenezea Yesu room. Taabu ya nyumba yako itaisha ukitengeneza room ya Yesu. Yesu anauliza, room yangu iko wapi ndani ya moyo wako? Dada ambaye uko hapa, ndugu ambaye uko hapa, room ya Yesu iko wapi ndani ya maisha yako? Wenda ikawa wewe ni Mkristo, wewe ni Mgetsemani, umepatwa kwa maji ndio, umepewa kadi ndio, unatoanga sadaka ndio, unapanga viti hiyo ni sawasawa, unajua kuvaa ukienda kanisa lakini je, room ya Yesu ndani yako iko wapi? Unaweza fanya vitu hizi zote, lakini Yesu akipita anakupita tu. Watu wengine wanabarikiwa, wewe huwezi barikiwa. Watu wengine wanapona, wewe huwezi pona. Watu wengine wanapata vitu, wewe huwezi pata, maana hauna room ya Mungu, hauna hata moyo wa kumtolea Mungu, hauna roho ya kumfanyia Mungu kazi, hauna roho hata ya kuhubiria mtu mwingine. Wewe tu ni kama picha ndani ya nyumba ya Mungu, ya kwamba watu wasinione tu ya kwamba ninakaa nje, wacha nikae hapa kanisani. So labda ulikuwa hauna mahali ya kukaa, ukasema ukuje upush time. Uliza jirani yako, are you pushing time or you are listening to the servant of God? If you are listening to me, you have to change. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi wana push time. Wakisikia ati kwamba leo ni harambee, unakuta wanakuja. Leo tuko na kitu fulani, ndio unawapata hapa. Lakini wakati kama huu hawako. Unajua ni mkutano wa mama. Kila mtu ako kwa shughuli zake. Anatafuta pesa yake. They are looking for money. They are not looking.
For souls. Because if you are looking for souls, this is the place. Mahali ambapo moyo wa mtu unatengenezwa ni hapa. Ujumbe kama huu hakuna hata upata mahali wako sahihi. Hii inauliza, Mungu anauliza, Yesu mwenyewe anauliza, room yangu iko wapi? Nataka kuingia kwa hiyo room. Nimekujua kwa miaka 5, nimekujua miaka 10, unasema wewe ni Mgethsemane, umejiandikisha ukabatizwa. Room yangu ndani yako iko wapi? Nipe nafasi ndani ya moyo wako, nataka kutumika. Bwana asifiwe sana. Hapana, mimi hapana kaa tu kwa nyumba ya Mungu bure. You need to be a servant. You need to serve people. How can you serve people? You make a room, then you get a gift from God, then you serve. Hallelujah. Because with that room, huyu mama utasa wake ulienda, shida yake ya nyumba, hata yeye mwenyewe hakusema. Maana walipomuuliza unataka tukufanyie nini, alisema hakuna kitu, tuko sawa, mali tuko nayo, tumetajirika hapa, tunakula vizuri, ng'ombe yetu inatoa maziwa, hakuna kitu tunataka. Lakini yule aliyekuwa na nabii ndiye alisema hawana mtoto. Yeye alikuwa amesha give up. Msema hiyo Mungu niko nayo siwezi zaa. Wewe ikawa ume give up. Lakini if you create a room,
Hallelujah.
that problem will be just a history.
Amen.
Watu watakuwa wanasema tu, lakini ita change.
Amen.
If you want that thing to change, give God a room. Huyu akatengeneza room. Endelea mbele na nini, tusome hii maneno, tunataka kusoma tuelewe. Ehe. Twende mbele, namba 11. One day when Elisha came, he went up to his room. Sasa ni yake, Bwana. And lay down, lie down. Twende mbele. He said to his servant, call.
Shunammite.
So,
He called her, she stood before him.
and Elisha said to him,
Tell her, you have gone to all the trouble for us. Now what can be done for you?
Now what can be done for you? Can we speak on your behalf to the king?
Or the commander of the army? She replied, I have a home among my own people.
I have
A home among my own people.
Endelea bwana.
What can be done for her? Elisha asked. Gehazi said, Well, she has no son and her husband is old.
Who said? Gehazi. Gehazi said, well, she has no son and her husband is old. Endelea. Then Elisha said, call her. So he called her, and she stood in the doorway. Twende mbele bwana. About this time next year, Elisha said, you will hold a son in your arms. No, my Lord, she objected. Don't mislead me, your servant, O man of God. Nakujua wewe ni mtu wa Mungu, lakini usidanganye mtumishi wako. Sisi ni wazee, sisi tumekwisha, sisi tumeisha, sisi hatutaki kuishi tena. Akamwambia utalea mtoto kijana wakati kama huu. Tuendelee mbele brother. 17. But the woman became pregnant. Ulikuwa unapiga kelele ya nini sasa? And the next year, about that same time, she gave birth to a son, just as Elisha had told her. Make a room for Jesus. Hallelujah. Usiangalie ile tabu umekaa, usiangalie miaka umekaa Nairobi, usiangalie ya kwamba wewe mzee, wewe hauna maana, uko na maana. Alipotaka kuleta ubishi alimwambia wache maneno. Mwaka huu ujao, saa kama hii utalea mtoto kijana. Sasa usidanganye. Anamwambia bwana usidanganye, utalea. Kidogo akashika mimba. Kidogo mtoto alizaliwa. Tena kijana akaanza kulea. So problem ukienda mbele, huyo mtoto alikuja akakufa. So Alimrudisha, alimpeleka, akamlaza wapi? Kwa room. Hakupeleka kwa hospitali, hakupeleka kwa mochari, hakupeleka kwa watu wa kwao, hakupeleka kwa ule mtu ambaye anamjua. Alipeleka wapi? Kwa room. Sasa wewe kazi yako ambayo ilikufa peleka kwa room. Ndoa yako ambayo imekufa peleka kwa room. Shida ya nyumba yako peleka wapi? Na kama huna room utapeleka wapi? Akaweka ndani ya room na akaenda kumuita aliyetengenezewa room ile, na alipokuja mtoto alirudi hai, alirudi mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni Bishop Otinga alikuombea na wewe umeshapea Mungu room, kwanza ile shida yako weka kwa hiyo room, alafu unapomtajia Bishop Otinga na hiyo shida iko kwa room, shida yako imeisha. Your problem is over. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka wakati wowote unapokuwa katika huduma huu usikilize neno na kulishika, kisha litumie wakati ambao unatoka hapa. Hapana kaa kama mtu ambaye unasikia na kuacha. Hapana kaa kama ule unasikia na kusahau. Wakati unasikia, sema hii ni yangu. Tumia hiyo neno, nenda nayo nyumbani, fanyia kazi. Wakati unaingiza kwa kazi, matokeo inakuja. Ndio anasema room yangu iko wapi? Nipe room. Haleluya. Nipe nafasi katika moyo wako ili nikutumikie. Nipe nafasi katika nyumba yako nikutumikie. Ndio maana huyu mama alimpa nabii nafasi, na baada ya kumpa nabii nafasi, maandiko inasema ya kwamba huyu mama akapata mtoto kwa uzee wake. Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nikisoma katika maandiko inakwanga Luke chapter 2 verse 7. Yesu alitaka kuzaliwa, room haikuwa. Walimpeleka katika zizi la kulia ng'ombe kwa maana tumekosa room ya kuzaliwa mwana wa Mungu. Ndio maana anauliza room yake iko wapi, kwa sababu anajua unaweza kuwa hapa lakini akose room. Soma usikie. Luke 2.
Luka 2 mstari wa 7. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Bas, you see, there was no room for Jesus. Unaweza kuwa hapa lakini hakuna nafasi ya Yesu. Iko nafasi ya movie, iko nafasi ya Facebook, iko nafasi ya TikTok, iko nafasi ya, you have many rooms. But the room of God you don't have. Hata neno moja tu ambayo ulinakili, hata tukihubiri hapa, tukikuuliza tu neno moja kwa Bible, huna, because there is no room for the word of God. So Yesu alipotaka kuzaliwa, Yesu anataka kuzaliwa kwa moyo wako. Wapi room ya kuzaliwa? Anaweza kuzaliwa kwa zizi la ng'ombe kwa sababu wewe huna room ya kumpa Yesu azaliwe ndani mwako. Ndugu na dada, sijui unakuja nini kanisa kama huna nafasi ya Yesu, mahali ambapo Yesu anazaliwa kwa moyo wako, kwa maisha yako, kwa nyumba yako, kwa watoto wako. Uko na room ya kulewa, uko na room ya kuvuta bangi, uko na room ya sigara, uko na room ya kudanganya, uko na room ya kukasirika, uko na room nyingi bwana. Lakini ya Yesu bwana, where do you spare this man? Where do you want him to stay? Because you are a church member. A church member must believe in Jesus because he is coming. Bwana asifiwe sana. So if you believe in him, where is the room to him, for him to stay? Ndio maana anasema hivi, Luke 22 verse 11. Hey. Luke 22:11. Soma. Oh, wameshaweka. And say to the owner of the house, the teacher asks, where is the guest room where I may eat the Passover with my disciples? When? 12.
You a large upper room, all furnished. Make preparation there. Kama haijapakwa, kama haijatayarishwa, usitengeneze Bwana kuingia. That's why always we tell you, repent, prepare a room for God. Ilikuwa imepakwa, ilikuwa imetayarishwa, ilikuwa iko tayari. Sasa sijui kama room ambayo unataka kumpa leo kama iko tayari. Basi kwa nini nauliza hii maswali? Ni kwa sababu Revelation chapter 2 verse 20 inasema, tazama, simama kwa mlango yako nabisha. Mtu yoyote aliye tayari kunipa room, nitaingia nile naye na yeye ale pamoja nami. Wewe, he's on the door. Huh? Revelation chapter 3, 8, verse 20. Here I am. I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door. Hey, hey, hey. Turudie tusome sisi wote kwa uzito. Here I am. I stand at the door and knock. If anyone will hear my voice and make a room for me, I will come into that room and eat with him. Hey. It's not Bishop Otinga preaching. The Lord is standing on the door. He is knocking. If anyone in this church can hear the voice of the Lord and open your heart and make a room for him, he will enter into you today. Eat with you and you eat with him, because you join together. Hallelujah. You and him will be one flesh. So wakati huu, saa ndio hii ambaye wewe na mimi Bwana anakuuliza kwamba room yangu iko wapi? Nitengenezee nafasi. Nasema tazama, nasimama kwa mlango nabisha. Mtu yeyote atakayesikia sauti yangu hapo nje na afungue roho yake, nitaingia kwake, nile pamoja naye na yeye ale pamoja nami. Unataka kupona? Fungua mlango. Unataka baraka? Fungua mlango. Unataka kazi? Fungua mlango. Unataka ndoa? Fungua mlango. Nini unataka zaidi? Bwana amesimama kwa mlango ya moyo wako, anabisha, anauliza nini imekuleta hapa? Shida gani uko nayo? Matatizo gani uko nayo? Sikia sauti ya Bwana ambaye anaponya, ambaye anaokoa, ambaye anabariki, ambaye anapeana pesa. Kama unatafuta pesa, fungua mlango. Kama unataka ndoa, fungua mlango. Kama unataka mtoto, fungua mlango. Kama unataka watu wakupende, fungua mlango. Amesimama kwa mlango ya roho yako, anagonga kwa moyo wako, anauliza nini imekulete, anauliza nini unataka, anauliza ni shida gani.
Jina la